Mimi nataka kuongelea mada ya yule jamaa mwenye alisema, yule member mwenye
Ule member. Wewe anaitwa member.
Paradigm shifter bana.
alisema hii maandamano ya jana kuna wenye walienda kwa maandamano waliachieve lengo yao. Mr. Speaker, nataka kuambia hivi, lengo huwezi ukaachieve kwa siku moja, na hata hawajakaa chini, hata wewe maybe haujakaa chini ukaassess venye kulienda mpaka ujaji waliachieve lengo yao. Democracy is very expensive. Kwa hivyo wenye walienda kwa maandamano including myself, kuna nia na kuna sababu watu wanaenda kwa maandamano. Wachache tu ndio wanaenda maybe kwa nia ingine kama hii mambo ya loot. But maandamano ya jana ilikuwa kote nchini mpaka Homa Bay kwetu, mpaka
Order, order. Bwana, order. Bwana wewe. Bwana wewe. Wewe. Una behave aje bwana?
maandamano ilikuwa mpaka Homa Bay kwetu, ikakuwa Kisumu,
Acheni kubehave kama nini bwana. Order, order, order. Question.
Mr.
ikakuwa Uasin Gishu,
Speaker,
Question or information?
ikakuwa Kericho.
information, Mr. Speaker. A question, actually a question. A question, Mr. Speaker.
Yes. Hebu uliza hiyo swali.
Mr. Speaker, I think for the clarity and for the next generation to memorize about this, Mr.
Yes.
Speaker, I want the member on the floor to make it clear in correspond to the looting, because yesterday, number one, as far as I'm concerned, you said I should sit down and I should analyze. Yesterday, it was an anniversary, Mr. Speaker. I don't know how they turn it, they camouflage it, Mr. Speaker, they twisted it to an extent that it ended up in a blood pool, Mr. Speaker. Loathe me or love me for the posterity, Mr. Speaker. Loathe me or love me. I want the member, compel the member on the floor to make it clear. Was it a demonstration or an anniversary? And if it was an anniversary or a demonstration, why did we witness a blood pool, Mr. Speaker? Why did we witness the thuggery, Mr. Speaker, and looting the public resources, the business people? Please compel the member.
But order, order, order.
Okay.
Hajasikia wewe, umemwambia kwa Kiswahili.
Okay, Mr. Speaker, nimesikia huyo member vizuri sana. Hata kama anaongea Kizungu, Kizungu tumezoea. Nimemsikia vizuri sana.
Order, member, order. Paradigm shifter. But you talked about the results.
Yeah.
Yeah, in correspond
So, Mr. Speaker,
to what took place, because the information. Anyway, Mr.
Okanga be dhach gi kizungu ne kanyo.
Order.
Speaker, there's some disorder,
Order, order, member.
Please, just a minute, Mr.
Yeah, tutakupea time.
Speaker. Thank you. Thank you, Mr. Speaker. When I moved the motion,
Yes.
Mr. Speaker, when I brought about the motion, I brought about the motion to get the end result. Because what happened yesterday was against what they told us, Mr. Speaker. And that is the ethical debate that we are discussing about. He's talking about my English. I utilized free primary education of Mwai Kibaki.
Sawa, sawa, order, order, order.
Wacha huyo ongee, maliza aende.
Mr. Speaker,
Order, mpe member time bwana. Mpe member time.
Wacha huyo ongee aende bwana.
Songa hapa, hapa, hapa.
Wewe unataka kukimbia?
okay, Mr. Speaker,
Songa karibu.
utaniongeza dakika.
Nimekuongeza.
My friend, sio kazi ya raia kuprotect wananchi. Hiyo bloodbath sikuona karao akipigwa risasi, niliona tu mwanamke mwingine alipigwa jiwe, lakini bloodbath ilikosiwa na makarao. Nayo chenye ilifanya hiyo pia ifanyike, tuliona venye wabunge walikuwa wanaongea hapo nyuma, ikina Kamket walikuwa
Acha jibu hiyo. Endelea, maliza hiyo nini.
wanaonya waandamanaji ati wakienda huko wataona. So Mr. Speaker, hiyo bloodbath ni kazi ya polisi kuprotect wananchi, sio wananchi kuprotect polisi. Kwa hivyo yenye ilifanyika, ile mauaji ilifanyika, ilikuwa ni polisi. Polisi huwezi, my friend, huwezi funga mlango na uniambie nipite. Nitapita na chenye nitapata. Walifunga kila pahali.
What about the looting?
Looting, Kazi ya raia sio kuangalia wenye wana loot. Looting inafaa polisi wenyewe wa identify thugs kati kati ya waandamanaji na washike. Hiyo ndio sheria inasema hivyo. Sasa mimi siwezi kuenda kwa andamano tena niangalie wenye wana loot niwashike, sio kazi yangu.
Sawa sawa, kuna swali hapo.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa memba, wewe kama memba una support wenye walienda maandamano kupiga polisi?
Kupiga polisi.
Wewe kama mwenye ulienda maandamano una support nyinyi kupiga polisi? Hiyo ndio swali yangu memba, Mr.
Correct me. Yeah.
Miss, my friend, siwezi nika support kitu kama hiyo, but wewe una support wale polisi walishoot wale watu nane, watu tisa walikufa.
Answer it.
Wewe una support?
You can never answer it.
Hauwezi support, my friend. Hiyo kitu kazi ya polisi ni ku provide security, sio kuua, sio kupiga.
Mr. Speaker, kazi ya polisi ni
My friend, mimi naona hao wenye wanaongea ni kama hiyo kitu haijawafikia.
Order Omosh, order Omosh.
Mimi hujanijibu.
Mimi siwezi nika protect polisi, naye polisi ameua mtu.
So you achieved. You achieved the mission.
Hatuku achieve, but it is a long process.
No, yesterday.
It's a long process.
It is a long process. The journey has just begun.
Was it demonstration
Wameanza.
Order, order, order. Acha member amalize bwana.
Wameanza. Naye
Mr. Speaker, protect me from Nuru Okanga.
We. Focus bwana. Focus kwa members.
Mr. Speaker, bado najibu tu huyo member. As times goes by, kulingana mimi naona hao maGen Z wameachieve na wanaendelea kuachieve. Niliona Uasin Gishu watu waliandamana, niliona Kericho mpaka wakaangusha ile wheelbarrow, nikaona Homa Bay watu walijitokeza. So ile kitu nataka kuambia bwana ng'ombe akikufa amekufa. Ninyi ni kama kupe wanakula ng'ombe yenye amekufa. Ruto ni kama ile ng'ombe imekufa, imebaki tu ngozi. Kama ingekuwa na Gwash, Agwash ndiye angekuwa president. Ati mtu atoke Kisumu kama wenye watu walitoka Uasin Gishu ati wanaandamana, haiwezekani. Inamaanisha Ruto watu wamechoka na yeye mpaka his own backyard.
He's the president, lakini lazima amalize.
Bwana Kericho ni stronghold ya Ruto na uliona watu walitoka.
Haikuwa
Sasa wewe unatoka Homa Bay ama unatoka Migori ndio unataka kufa na Ruto? Surely. Surely. Hiyo ni haiwezekani bwana. Hapa nje bwana, kuuza huyo jamani ngumu. Tuachane na hiyo. Omosa
tujafika kwa kampeni.
Nani anapiga?
aliuliza kama maandamano iendelee. Omosa, maandamano hata wewe unaweza andamana.
Huwa
Mtu akikukosea hiyo unaandamana tu.
Hata na maandamano ya next niko
Sio lazima watu waandamane kwa sababu ya serikali.
akiiba waking'oa na nabeba.
Maandamano itaendelea mpaka wajukuu wako wataendelea, wataandamana.
Mosh member kwa floor bwana.
Na maandamano lazima iendelee.
Maswali.
Do you get me? Eh? Alafu government, this is a very disparate government. How comes unaweza withdraw security ama unaweza propose security ya viongozi kama wewe watolewe? Aje sasa? Wale wenye walienda kwa barabara hawakuenda kama viongozi, walienda ku exercise their democratic right. Si ati Babu alienda kama kiongozi, alienda kama mwananchi wa Kenya mwenye anafuata chenye iko kwa katiba. Kama ana feel kuna mahali amenyanyaswa ama amefinywa, kwa nini asiende kwa maandamano? Juu ni kiongozi, sasa asiende. Sheria gani inaweka mwenye sio kiongozi kando na mwenye kiongozi kando?
Number 4.
Do you get? So, Murkomen, you have to lead with decorum.
Number 4.
Asante sana.